Hello guys, how are you doing? Leo nimeamua kufunga safari tukiwa pamoja na Pashwa TV. Tunaelekea sehemu ambako ataweza kupumzishwa Albert OJWANG. Katika safari hii kuna hii barabara na nataka watu ambao mtatoka Nairobi, watu ambao mtatoka Mombasa, watu ambao mtatoka Amerika, tafadhali hii barabara muishike vizuri sana. Hapa ndio mtapitia mkienda kwa kina Albert OJWANG. Haka kabarabara kutoka kwa main road pale Homa Bay ni karefu kidogo. Kwa pikipiki wana charge karibu 250 Kenya shillings, na ukikuja na dollars utajua vile utaconvert. So hapa hii ndio njia Albert OJWANG amekuwa akiitumia most of the time akienda shughuli zake, wazazi wake wakimpeleka kule shuleni nini. Hii ndio main road ya kwenda kwam, na hata wale DCI wale DCI police wale na ile Subaru yao, I wish ingekuwa ni kwetu, hiyo Subaru haingetoka kwa hii rough road. Wale ma DCI walikuja na Subaru kwa hii barabara, yaani walipitisha huyu mtoto, huyu kijana Albert kwa hii njia. Hii njia ndio ile Subaru ya DCI ilipitia, na kama Albert amekaa tu ndani, na mkifika kuna ka junction hapa mbele, wacha ni bodaboda yangu aende mbio niwafikishe kidogo. Make sure that mnashika hii njia vizuri sana, kwa sababu najua hii matanga ya Albert saizi haitwi tu Albert, anaitwa Mheshimiwa Albert OJWANG. Kwa nini mheshimiwa? Anaongelewa mpaka parliament. Sasa mnaona hii kona hii, first turn on your right, unaingia, utaona hii kibao hapa Nyawango kumeandikwa Nyawango. Sasa ukifika hapa kwa hii kibao cha Nyawango, ingia na uambie bodaboda hujafika, aendelee kukupeleka kwa sababu haka kabarabara ni kalong kidogo, ni karefu. So tuliamua kupiga hii safari ili tuwaonyeshe nyinyi watu mnatoka Nairobi, good friends wa Albert, muhakikishe mmeshika hii njia vizuri sana, muhakikishe mmeishika vizuri sana. So saizi haitwi tu Albert, anaitwa mheshimiwa kwa sababu hata Ruto amepeana 2 million Kenya shillings. Gladys Wanga ame pledge kitu kikubwa. Mkifika hapo usiende left, enda right tena. Umeona hiyo kona pale nyuma, enda right na uende kabisa, uhakikishe unaona hizi miti na mahindi, alafu uhakikishe unaenda tu, ni kama sasa umeanza kurudi juu. Au ukifika pale kwa junction usiende juu, ingia haka kamkono ka left hapa. Pita kwa hizi haka kanjia ndio kanaingia kwa boma. Sasa tunawasili kwa boma ya kina Albert OJWANG. Sasa hapa ndio kwa kina Albert OJWANG. Tuliweza karibishwa vizuri sana, hata tukaambiwa hii ndio nyumba. Hii nyumba unaona hii ndio nyumba ya Albert OJWANG. Anko ya Albert OJWANG ako so welcoming, ni jamaa mzuri, alituonyesha mpaka ndani. Unajua Albert OJWANG alikuwa bado anajiendeleza, alikuwa bado anajenga kwao nyumbani, mahali baba yake amempatia shamba, na alikuwa na mipango mingi pamoja na bibi yake. Hii nyumba unaona vile bado iko under construction, hakuwa amemaliza, hata hakuwa ameingia. Sometimes huwa haifanyiki tu kwa Wajaluo peke yake, hata kule kwetu nyumbani, kama wewe ni kijana na unajenga nyumba, kuingia kwa hiyo nyumba na bibi yako inakuanga ngumu. Kama kaburi haiko nje, kuingia inakuanga ngumu sana. So vijana wenye hatujajenga, tuombe Mungu sana atusaidie tujenge na tuingie kwa nyumba zetu. Sasa tunataka tuwatembeshe, tuwaonyeshe kiwanja mahali penye Albert amepewa shamba. Na pia government imesema inaenda kumjengea nyumba ya 1.5 million. Baba ya Albert atavuna kweli, lakini sisemi atavuna kwa ubaya. According to mazungumzo kutoka kwa Gen Z, wanasema baba ya Albert amewaangusha. Kwa nini amechukua 2 million na wao walikuwa wamepanga kumchangia 10 million? Ile kikundi ya sisi kwa sisi ya kijana mwenye anaitwa Eric Omondi tayari walikuwa wameshachanga pesa na watu mbalimbali. So tunaonyeshwa tu shamba ya Albert mahali inafika, na yeye ndio alikuwa kijana peke yake. So urithi wote huu ambao unaona, huu urithi wote, hata alikuwa ameweka hapo miti zake zikuekue ndio aanze kupanda. Hii urithi yote sasa itabidi imeendea kijana wa Albert. Mazee, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Sisi kama wanahabari pia tumehuzunika, sio kupenda kwetu ama sio kupenda pia kwetu kukuletea hii content, lakini tumefanya hii content kwa ajili ya tukuletea ni matukio, ili pia wewe mwenye unapanga kukuja usifanye nini, usipotee, ufike poa. God bless you.